Kwa hiyo isababisha manispaa yetu kukosa mapato. Kwa hiyo mimi nakanusha, si kweli kabisa kama mimi nishaongea na gazeti hili la Mwananchi ama chombo chochote cha habari kwamba Mheshimiwa Polepole ndio chanzo cha kushuka mapato. Kwanza ukisoma ili gazeti, taarifa ambayo imetolewa kwa kipindi hicho, mimi sikuwa mkurugenzi wa manispaa Kigoma Ujiji. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi. Kwa hiyo utaona kabisa hizi taarifa si za kweli, na kama alimoji mkurugenzi basi labda alikuwa wakurugenzi wengine waliopita, ila mimi kama Mwalilo Pangani sikuhojiwa kabisa. Pili, hata taarifa anazosema kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole ameshusha mapato ya halmashauri, kwa kipindi changu mimi nilichokifika, naamini mapato tumeyaboresha, kwa sababu mwezi wa saba tulikusanya milioni 60, mwezi wa saba tulikusanya milioni 60, mwezi wa nane tukakusanya milioni 70. Mimi nimekuja hapa mwezi wa nane mwishoni, ambayo nimeshika ofisi mwezi wa 9 Septemba. Mwezi wa 9 tumekusanya milioni 168,000. Mwezi wa 10 nimekusanya milioni 178. Kwa hiyo utaona kama grafu inapanda. Kwa hiyo huyu mwandishi wa habari alisema kwamba Mheshimiwa Polepole amesababisha nani halmashauri kukosa mapato, sio kweli. Mimi hajanioji na hizi data nawapeni muone tu jinsi grafu ya mapato ilivyokuwa inapanda baada ya mimi kuja hapa. Vile vile hata nyinyi mtoka mashahidi, baadhi za huduma za wananchi, kwa mfano ukienda pale stendi kulikuwa na hamna taa zinawaka sasa hivi, lakini baada ya kulipa bili ambazo tulikuwa tunadaiwa zaidi ya miaka miwili tumelipa taa stendi, taa zinawaka. Na tulikuwa tuwashe taa za barabarani, lakini bahati mbaya wizi umetokea, wizi wa nyaya kuanzia Ujiji kule BAKWATA hadi Sana Trust, kutoka hapa kwa Bela kuja hapa hadi njia panda, nyaya zimeibiwa. Bila hivyo tulikuwa tuanze tuwasha taa za barabarani. Kwa hiyo nataka nimthibitishie mwandishi kama aliyosema hii si sahihi. Pili, labda kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari nimuombe tu msamaha katibu wa itikadi wa CCM ndugu Humphrey Polepole, kwa namna moja nyingine ilimgusa yeye. Tatu, nataka nimuombe kiombe Chama cha Mapinduzi ambayo ndio kinasimamia sisi watendaji tunasema ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuigusa wakati wao ndio wasimamizi wa ilani, sisi tukusanye mapato zaidi ili tukawatendee wananchi maendeleo. Kwa hiyo mimi kama nimemkosoa mwajiri kwa namna moja nyingine kupitia nyinyi waandishi wa habari, ningependa sana kwa maelezo ya mwandishi huyu, kwa namna moja nyingine kimeishtua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu msamaha kupita hivyo, na napenda sasa kwa yangu tu mwandishi wa habari huyu aniombe radhi tu, amombe radhi, aniombe radhi mimi, amombe radhi Mheshimiwa Humphrey Polepole na manispaa kwa ujumla. Nini international standard nini serial number 0856 75 73, namba ya gazeti ni 6723 la tarehe 31 Disemba
Mwaka jana.
mwaka jana. Na mimi ndio kitu cha shangaa kwa sababu amekoti kabisa hapa kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri manispaa Kigoma Mwalilo Pangani amesema kitendo cha katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole kuingilia mgogoro kati ya manispaa hiyo na wafanyabiashara kimesababisha kushuka kwa mapato yaliyopitishwa na baraza la madiwani. Na kipindi na mimi mapato hayajashuka, mapato yamepanda.
Ila sasa ni kweli ulikuwepo kwenye kipindi hicho, si ndio?
Hapana, sikuwepo kwenye kipindi hicho.
Mwezi wa 12 jana.
Yaani huyu mwandishi anaandika taarifa ya kipindi cha nyuma, kwa sababu ukisoma kwa ndani utakuta kuna waheshimiwa madiwani waliohojiwa huko. Na ukiwahoji madiwani wanakuambia wenyewe waliohojiwa kweli, lakini ilikuwa ni mwezi wa 4. Hizi taarifa zote zilizohojiwa mheshimiwa meya. Kwa mfano mathalan, mimi nimekuja hapa mwezi wa 8 mwishoni na nimemkuta meya yuko masomoni, lakini ukisoma gazeti linamtaja meya alizungumza na meya kuwepo. Meya kwa miezi 6 alikuwa nje yuko masomoni. Kwa hiyo utakuta hii taarifa ni ya nyuma sana, lakini amenichomeka mimi pale jina.
Sisi kwa kila mwezi tunataka tukusanye milioni 200.8. Lakini kama nilivyosema mwezi wa 7 tulikusanya milioni 68, mwezi wa 8 tukakusanya mwezi wa 7 milioni 60, mwezi wa 8 milioni 78. Yaani tuko chini kabisa, hata asilimia, tuko kwenye asilimia 5 tu ya mapato ya ukusanyaji kwa malengo ya mwezi
Malengo ya mwezi ni 200.
milioni 200.
Kwa nini hamfiki?
Kwa hiyo kwa namna hiyo yuko sahihi kwa maana ya mapato kushuka.
Hapana, mimi nasema hapana kwa sababu gani? Nimekuja kipindi hiki hiki, watumishi ni wale wale, ila tu management haikukaa sawa kwenda kukusanya katika vyanzo vinavyohusika. Kwa sababu hata hivyo ukikuta tu nani mgogoro wa nani wa wafanyabiashara umeisha mwezi wa 4 na manispaa 2018. Kwa hiyo utakuta ni sisi tu kama management hatukuwa nani, tulikuwa wavivu. Umesha mwezi wa 4 huo mgogoro. Kwa hiyo mwezi wa 5 halmashauri waliweza kukusanya, ila tu kwa sababu labda kwa nani kuna watumishi wamesimamishwa kazi kwa sababu ya baadhi ya kwa idara kwa kutokusanya mapato kama inavyotakiwa, ambayo ilisababisha hadi kupata hati chafu. Na nalinganisha kile wanachosema kile na mgogoro na baada ya mgogoro, ile miezi baada ya mgogoro.
Na baada
Kwa mfano huu mgogoro ulisha mwezi wa 4, tumekusanya kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Ni baada ya mgogoro, lakini tulikuwa tukusanye kiasi hicho.
hamjafikia lengo pia.
Lengo hatujakusanya bado kwa sababu najua kwa sababu gani hatujakusanya. Sisi tumeweka kuna vyanzo kusema kule hajawahi kukusanya, na tumeweka mikakati kwamba vyanzo vyote ambavyo tumeviweka kwenye bajeti yetu tuvikusanye. Kwa mfano ushuru wa kokoto hatujakusanya hata senti 5, lakini ndio wenye hela nyingi. Kuna ushuru wa mawese, kuna ushuru mwingi, kuna ushuru wa sabuni kama hizi sabuni zetu hizi ndio sabuni pekee Tanzania nzima inazalishwa hapa katika manispaa yetu, lakini hatujakusanya hata senti 5. Ndio lazima vitu vingine huwezi kumlaumu polepole, ni management sisi wenyewe.